Inawezekana pengine labda ukadhani kuwa umekwisha kuyaona yote ya dunia, lakini bado sikia hii. Kijana Dion Howard mwenye umri wa miaka 23 amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuiba gari na kutoweka nalo, gari ambalo ndani yake lilikuwa na sanduku la mwili wa marehemu, na tena unaambiwa kwamba aliliiba katika shughuli za mazishi. Kijana huyu Howard mwenye umri wa miaka 23 ameeleza kwamba aliiba gari la mazishi tarehe 21 mwezi wa kwanza katika makaburi ya Collins and Stone Funeral huko Rockford katika taifa la Marekani, gari ambalo ndani yake lilikuwa na mwili wa mtu ambaye alifahamika kwa jina la Curtis Brown mwenye umri wa miaka 47. Sasa imeelezwa kwamba kijana huyo alitokomea kusikojulikana akiwa na gari, lakini pia mwili huo, mpaka hapo alipokuja kushtukiwa na traffic ama askari wa usalama barabarani ambaye alikuwa katika operesheni zake za kawaida, na baada ya kumuona bwana Howard alimsimamisha bila kufahamu kama alikuwa ni Howard, na mara baada ya mabishano kutokana na sheria za barabarani ndipo ambapo alimgundua kwamba mtu ambaye alitoweka toka Januari ndo huyu bwana Howard. Habari zaidi zinasema kwamba mara baada ya polisi kufanya uchunguzi kuhusiana na huo mwili ambao alitoweka nao katika eneo la South Chicago, mita 100 kutoka katika eneo ambako alikuwa ameuiba, ndipo ambapo aligundua kuwa mwili huo ulikuwa tayari hauna nguo. Yani huyu bwana aliiba mwili halafu akauvua nguo. Habari zaidi zinasema kwamba siku ya tukio kijana huyu, wakati shughuli za mazishi zikiwa zinaendelea, aliruka kupitia dirisha la gari hiyo ya kubebea maiti na kisha akatoweka na gari hilo. Watu na roho ngumu bwana we. Sasa hicho ndicho ambacho kimempata huyu bwana ambaye amezua mkasa ambao sio rahisi kuufikiria kwa akili ya kawaida, kama mtu anaweza kaiba gari la mazishi. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.